Ndugu waandishi wa habari, kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wa mbingu na ardhi, akamjalia binadamu kuwa ni kiongozi katika mambo ambayo ameamrishwa kuyatenda na kuwasimamia hapa duniani. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, nashukuru kwa dhati kabisa ndugu zangu waandishi wa habari kwa kuitikia wito wetu huu kwa lengo la kupata taarifa ambazo nitazitumia kuelimisha jamii kuhusu matukio ya kitaifa na kimataifa. Leo hii tumeita hapa kuzungumza mambo matatu. Jambo la kwanza ni kuhusiana na maadhimisho ya Siku ya Elimu Duniani ambayo ifanyika tarehe 5 mwezi wa 10 kila mwaka. Ndugu waandishi, kama tunavyojua kuwa kila ifikapo tarehe 5 Oktoba kila mwaka, ZATU hushirikiana na wadau wa elimu kuadhimisha Siku ya Walimu Duniani kitaifa hapa Zanzibar. Maadhimisho haya hufanyika duniani kote yakiwa na lengo la kuimarisha hadhi ya mwalimu kulingana na pendekezo la Shirika la Kazi Duniani ILO na Shirika la Elimu, Sayansi na Utamaduni UNESCO katika waraka unaoitwa Recommendations Concerning Status of Teachers wa mwaka 1996. Kwa mwaka huu ZATU imepanga siku hii kuadhimisha tarehe 6 mwezi wa 10 2022. Natuadhimisha kwa kufanya kongamano litakalofanyika katika ukumbi wa kituo cha mafunzo ya amali Mkokotoni, Kaskazini Unguja. Na mgeni rasmi anatarajiwa kuwa Mheshimiwa Waziri wa Elimu na Mafunzo ya Amali Zanzibar. Ndugu waandishi, kauli mbiu ya mwaka huu ni mageuzi ya elimu yaanze na mwalimu, yani transformation of education begins with teacher. Kauli mbiu hii imekuja mwafaka wakati ambapo dunia ikiwemo Zanzibar imo katika mchakato wa kufanya mageuzi makubwa ya kielimu ambayo yatakidhi mahitaji ya dunia na jamii husika kwa lengo la kupunguza changamoto za kiuchumi na majanga kama vile maradhi, vita na umaskini. Ndugu waandishi, ZATU inaunga mkono jitihada za serikali ya Mapinduzi Zanzibar na Wizara ya Elimu katika kusimamia mageuzi ya elimu Zanzibar. Hata hivyo, ikumbukwe kuwa katika mageuzi hayo mwalimu ni nyenzo muhimu sana katika maendeleo ya elimu, kwani bila ya kuimarisha mifumo inayosimamia taaluma, haki na maslahi ya walimu, basi ni vigumu kufikia lengo la serikali la kutoa elimu bora kwa wote. Katika kufanya mageuzi hayo, ZATU inaamini kuwa utekelezaji wa uanzishaji wa Tume ya Utumishi wa Walimu utapewa kipaumbele kama ilivyoelekezwa katika mipango ya kiserikali ikiwemo Sera ya Elimu ya 2006. Sera ya elimu imeeleza wazi wazi kwamba miongoni mwa muhimu katika nchi hii ni kuanzisha kwa Tume ya Utumishi ya Walimu. Na pia mpango wa maendeleo ya jamii wa elimu Zanzibar, samahani, mpango wa maendeleo ya elimu Zanzibar ZEDEP 2 pia nao kwenye kurasa wa 56 umeweka wazi kuwa ili kuinua sifa na hadhi ya walimu na ubora wa elimu inahitajika kuanzishwa kwa Tume ya Utumishi ya Walimu, yani Teacher Service Commission. Matumaini yetu kuwa jambo hili litafanyiwa kazi kwa haraka kutokana na muhimu wake. Ndugu waandishi, kwa kutambua umuhimu wa vyombo vya habari katika kuongoza harakati mbalimbali za mageuzi, tunaomba waandishi wa habari wawe mstari wa mbele kuhoji, kushiriki na kutoa taaluma kwa jamii na kupata sauti zao ili kuhakikisha kwamba hakuna anayeachwa nyuma katika mageuzi haya ya elimu hapa Zanzibar. Hilo jambo la kwanza. Jambo la pili ni pongezi kwa serikali kwa kuendelea kutatua changamoto za marekebisho ya mishahara. Ndugu waandishi, ZATU inapenda kuipongeza serikali yetu hii kupitia Wizara ya Nchi, Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora Pamoja na Wizara ya Elimu Zanzibar kwa kutusikiliza juu ya mapendekezo yetu kuhusu kuzifanyia kazi na kuzipatia ufumbuzi changamoto za marekebisho ya mshahara. Ingawa bado hazijamalizika, lakini tuna imani kuwa hatua tuliyofikia ni hatua nzuri na wametujengea imani kwamba watazifanyia kazi kama vile alivyotuahidi, ili mwisho wa pengine mwezi huu wa 10 basi mshahara ikae katika hali yake vizuri. Jambo la tatu ni uchaguzi katika chama. Kila baada ya miaka 5 chama chetu hichi cha Walimu Zanzibar huwa kinafanya uchaguzi. Kwa hiyo mwaka huu 2022 ni mwaka wa uchaguzi. Ndugu waandishi, napenda kutumia fursa hii kueleza wanachama na wadau wetu wa ZATU kuwa ZATU inafanya uchaguzi wa viongozi ambao utaanza rasmi tarehe 10 mwezi wa 10 2022. Uchaguzi huu utahusisha ngazi zote za chama kuanzia ngazi za skuli hadi ngazi ya taifa. Ratiba na maelekezo ya uchaguzi yametolewa, hivyo shime kwa wanachama wote wenye nia moja kujitolea na fikra za kupeleka mbele ZATU basi wajitokeze ili kuwania nafasi mbalimbali. Kwa ngazi ya skuli tutafanya uchaguzi kupitia wilaya zao. Kwa mfano, tarehe 10 mwezi wa 10 tutafanya uchaguzi kwa skuli zote ambazo zipo katika wilaya ya Kusini Unguja. Tarehe 11 mwezi wa 10 tutafanya uchaguzi kwa skuli zote ambazo zimo katika wilaya ya Kati Unguja. Tarehe 12 mwezi wa 10 tutafanya uchaguzi kwa skuli zote ambazo zimo katika wilaya ya Kaskazini A Unguja. Na Kaskazini B uchaguzi utakuwa ni tarehe 13 mwezi wa 10 2022. Lakini tarehe 17 mwezi wa 10 tutafanya uchaguzi kwa skuli ambazo zimo katika wilaya ya Magharibi A Unguja. Tarehe 18 tutafanya uchaguzi kwa skuli zote ambazo zimo katika wilaya ya Mjini, na tarehe 19 mwezi wa 10 tutamalizia kwa skuli ambazo zimo katika wilaya ya Magharibi B kwa upande wa Unguja. Kwa upande wa Pemba uchaguzi utaanza pia tarehe 10 mwezi wa 10 na tutaanza kwa skuli zote ambazo zimo katika wilaya ya Mkoani. Lakini tarehe 11 mwezi wa 10 kwa uchaguzi kwa skuli ambazo zimo katika wilaya ya Chake Chake. Tarehe 12 kwa uchaguzi kwa skuli ambazo zimo katika wilaya ya Wete. Tarehe 13 tutamalizia kwa skuli zote ambazo zimo katika wilaya ya Micheweni Pemba. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana ndugu zangu waandishi kwa jinsi na kutupa ushirikiano katika kazi zetu hizi za kutumikia wananchi wa Zanzibar. Asante sana kwa kunisikiliza.